Na wengine amekufa bila Bwana. Kwa nini sio fundisho kwako? Kwa nini usijiulize mara mbili alafu ukachukua hatua wewe kumsogelea Mungu? Kwa nini usichukue hatua ya wewe kumwamini Yesu ili aondoe hiyo dhambi, hiyo asili aiondoe, akusafishe na wewe uwe safi?
Amen. Ndio.
Watu tunajifunza kulingana na makosa ambayo tunakosea kila siku.
Ndio.
Kuna hekima zingine tunazipata kwa sababu ya makosa ambayo tumekosea mara nyingi. Ndio maana tunajifunza kila siku, tunajitafakari na kujielewa kila siku kwa sababu ya makosa ambayo tumeingia tukakosea, tukapata hasara. Kwa tunajirekebisha ili tuweze kutopata hasara tena. Na wewe, kuna watu wengi umeona amekufa bila Yesu, wengi tu. Kwa nini sio fundisho kwako kwamba hata mimi leo nikilala kama alivyolala yule twamzika, alienda bila Yesu yule kabisa, namuona alikuwa mpagani mzuri, namuona yule alikuwa mlevi safi kabisa, aliondoka rafiki yangu mzuri, nampenda yule. Yeye ameenda wapi? Ameenda ikiwa ameenda na hali yake bila Yesu, ameenda wapi? Na mimi je, sasa na siku itakapofika mimi kuondoka, nitaenda wapi? Jiulize hayo maswali namna hiyo. Ukiwa na namna ya kujiuliza hivyo, utapata akili kichwani ya wewe kuamua maamuzi mazuri ya kurudi kwa Mungu, ya kumrudia Mungu aliyekuumba ili akutakase. Maana utakaso tunaupata kwa njia ya kumwamini Yesu, alafu Yesu kwa damu yake anatutakasa, anatusafisha, anatuosha, tunakuwa safi, zile asili za dhambi zinaondolewa, tunakuwa wapya.
Amen. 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 Amina. Amen. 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 Ndio.
Kwa nini Yesu alikufa msalabani? Kwa nini ilibidi afe msalabani? Nimekuambia sababu ya pili. Alikufa msalabani kwa ajili ya kumwaga damu yake ili sisi ambao ni wakosaji tuweze kusamehewa dhambi zetu, tuweze kusamehewa makosa yetu.
Tupa. Tupa.
Alimwaga damu yake pale msalabani. Walipiga pale msalabani Bwana Yesu, waligongelea pale misumari, walipiga pale, walipiga sana, lakini mwanaume alitulia.